Na watu wawili wanaozuiliwa katika kituo cha polisi cha Webuye, kaunti ya Bungoma, kwa madai ya kushirikiana kumpiga na kumuua mwanafamilia Nikson Matumbai mwenye umri wa miaka 61 kutoka kijiji cha Chebukora, eneo bunge la Webuye Mashariki, kaunti ya Bungoma. Wanazuiliwa ni mwana wa kiume wa marehemu pamoja na kakake marehemu. Sampao Nayoma ana mengi zaidi.
Asubuhi ya kuamkia leo, wakazi wa kijiji cha Chebukora kule Bungoma waliamshwa na kelele za mlio.
Watu wawili hawezi kuua mtu kwa njia ya namna hii.
Hii ni baada ya mkazi mmoja wa kijiji hicho, Nikson Matumbai, kupatikana akiwa amefariki huku sehemu alikopatikana ikiwa imefuja damu. Kulingana na mmoja katika familia, mwenda zake Nikson Matumbai alivamiwa usiku wa kuamkia leo baada ya kushiriki kileo, huku mwili wake ukiokotwa asubuhi ya leo ukiwa na majeraha. Ndugu yake mmoja na mwanawe Nixon wametajwa kama washukiwa katika mauaji hayo.
Nimeamka asubuhi kuitwa, nikaulizwa ni nini, nikauliza ni kisa ni nini, wakaniambia babaka ameuawa. Sasa kwa ile harakati nikakutana ndugu yangu anaitwa Gerard, then mkono wake ulikuwa na bleed. Nikamuuliza Gerard, hii mkono umefanyaje? Akaniambia nilianguka. Nikamwambia ai.
Na vile wanaonyesha mahali penye madamu iko mpaka kwa mlango ya ndugu yangu mwingine. Mimi naona kama hao wapewe discipline, waseme tu vizuri ni nani mwenye alifanya haya, sababu huwezi kukua ati unakuja kuokoa mtu kama huyu kijana vile anasema ati nilikuwa nimekuja kuokoa baba, ati walikuwa wanapikana, alafu upatikane pia wewe uko na majeraha kwa mkono.
Ndugu ya marehemu James Mackenzie akisema kuwa mwendazake huwa mtu mtulivu na ambaye anaishi kwa amani na watu, ingawa kila baada ya kileo huvutana na ndugu yake mwingine anayeshukiwa kumuua.
Hawa ndugu zangu kuna vile tu hata wakionjao tu pombe hivi huwa wanakutana wanakorofishana korofishana tu, na wakiwa hawajakunywa ni wazuri tu.
Kamishna msaidizi Jahonga Charles akithibitisha kisa hiki amesema kuwa polisi wameanzisha uchunguzi wa kina kubaini chanzo cha mauti haya.
Polisi ambao tumekuwa na wao wameanza kazi ya kufuatilia ili wapate kufanya uchunguzi na kuhakikisha kwamba wale wote ambao wamehusika na jambo hili wamechukuliwa hatua, kupelekwa kotini na wafunguliwa mashtaka.
Mwili wa mwenda zake ulichukuliwa na polisi na kuhifadhiwa katika chumba cha wafu cha hospitali ya Webuye, huku ndugu yake na mwanawe wakisalia ndani. Yoma Sampao, NTV.